Rais Simon Molel ni mwenyekiti wa kijiji cha Ambureni. Tumempoteza Mwinyi kwa muda wa wiki 3 sasa, na jitihada zimefanyika. Tulishauri familia kwenda kuripoti polisi na picha zake zimepelekwa Central Polisi, Tengeru, Usa River, picha zake zipo. Na tumejitahidi kumtafuta kila tunaposikia tukio limetokea mahali tunaenda, lakini kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kumpata kwa kipindi chote. Leo nikapigiwa na wananchi kwamba mwili wa Mwinyi umeonekana kwenye eneo hili hapa ambapo kuna mkusanyiko wa maji, ni kama korongo. Na tayari ameshakufa na inaonekana amekufa muda mrefu sasa, kwa sababu inaonekana mwili wake umeshaharibika. Naam.
Na katika hizo wiki 3 alizopotea alikuwa na tatizo lolote la kiafya?
Ndio. Awali alikuwa na shida ya, kuna wakati akili zilikuwa zinasogea kidogo, alikuwa amepata shida ya akili. Na mwanzoni alikuwa anaishi kwenye kijiji hiki, lakini baadaye akahamia Maji ya Chai. Lakini alivyopotea tulimtafuta hadi Maji ya Chai, lakini hakupatikana. Lakini mwanzoni alikuwa anaishi jirani hapa kama mita 500 kutoka hapa kufika hapo alipokuwa anaishi.
Kwa hali ya haraka hapa ni mbali kidogo, mwili wake umeonekanaje?
Kuna watu katika kuendelea kumtafuta, leo kuna watu walichungulia kule juu wakaona kitu kama mwili, wakashuka wakadhibitisha, na inadaiwa watu wanaoishi eneo hili kulikuwepo na harufu, lakini walijaribu kutazama kwa muda mrefu bila kujua. Kwa hiyo wakahisi ni watu wamerusha takataka au nini, lakini leo kuna watu wameuona mwili wake wakiwa kule juu.
Kwa hali tu ya kawaida, kwa umbali huu amejileta kutoka tubaki tu kusema kwamba huenda akili yake imeruka akafika huku, ama huenda amefanyiwa kitu alafu akaja kutupwa.
Hatuna cha kusema kwa sababu mazingira tukiangalia sehemu aliyodondokea kwa kule juu hatuoni, lakini kwa majani bado aliyozunguka pale hatuoni namna alivyofika pale. Lakini sasa sisi tunachoweza kusema ni kwamba mwili umekutikana hapa, umeshakufa. Labda polisi wakija wanaweza wakatusaidia zaidi. Naam.
Ni hatua gani ambazo sasa zitachukuliwa, kwa sababu inaonekana umeharibika sana na nini,
Ya, tumeshajadiliana kidogo na polisi kata, tunasubiri jeshi la polisi waje timu yao nafikiri kutoka Tengeru ama Usa River. Alafu wakifika hapa ndo tutajadiliana nini cha kufanya, japo inaonekana mwili huu haufai tena kupeleka mochwari wala sehemu nyingine. Kwa hiyo wakija hapa tutashauriana tuone nini cha kufanya. Kama ni kukaguliwa na polisi na kukabidhiwa kwa ndugu, nafikiri inaweza ikawa ni njia bora rahisi kuliko kumpeleka mochwari na mambo mengine, kwa sababu mwili umeshaharibika kabisa. Mwinyi Juma Bilali ndiye ana zaidi ya miaka 35. Miaka 35 40.
na ndugu zake ameridhika na amekubaliana na hali.
Bado tunamsubiri dada yake ambaye ndiye ndugu yake wa damu, lakini ndugu zake wengine, kuna familia ambayo alikuwa anaishi nayo jirani ambayo ndio imeshughulika sana kumtafuta. Bado walikuwa wanalalamika, lakini tutawasikiliza baadaye. Ndio.
25 nadhani kitu kama hicho ya usiku. Walipotoka nje kwenda kukojoa, sasa mtoto kakaangu ni mdogo, sio mtu kwamba mwenye kidogo anaweza kujua kwamba huyu mtu anaweza kaondoka. Saa 5:25 akatoka nje. Ile mpaka saa 6 kamili ndio baba yangu ananiita ananiambia, mbona Mwinyi haonekani? Mwinyi mbona haonekani? Nikamwambia Mwinyi labda atakuwa ametoka atarudi. Tukakaa hiyo usiku, tukasema tukae tu usiku sababu tumezunguka zunguka usiku tujamuona kwenye mazingira ya karibu. Tukasema labda atarudi. Ikafika asubuhi mtu hatujamuona. Tukatoa taarifa kwa sababu yule ni kama jirani tu, lakini ila anakaa mitaa ya mazingira ya kwetu. Siku nyingine anaweza kalala nyumbani kwa baba. Lakini ilipofika hiyo saa 5 dakika 20, saa 3 ya asubuhi tukaona kwamba huyu mtu hapatikani, tutoe taarifa kwa ndugu zake kwamba huyu mtu hatumuoni na aliondoka mazingira ambayo sio. Aliondoka na hiyo bukta aliyovaa hapo na hiyo t-shirt aliyovaa. Tukasema kwa sababu ameondoka hivyo, huyu mtu ni wa kumtafuta kwa sababu hali yake imeanza ile ile ambayo inakuwaga kila siku.
Kwa hiyo hali yake ikimwanza anakuwaje?
Anakuwa kama kichaa fulani. Ndio, yani kwamba kichwa kinaruka. Hauwezi kuwa, yani haelewi chochote kile. Kwa hiyo huwa tunamshika, tunamfungia ndani akae, na kuna vidonge huwa anatumia. Akipewa hivyo vidonge akikaa kama wiki anarudi vizuri, anaendelea na shughuli zake. Baada ya hapo tukatoa taarifa baadhi ya sehemu, tulienda hospitali.
Tulienda polisi, tukaacha picha polisi, tukatoa taarifa kwa majirani, ndugu, kila mahali tulitoa taarifa, mahali anapoishi kule chini kwa Majachai. Tumetoa taarifa kila siku wanatuuliza hajaonekana, hajaonekana, tunasema tujamuona.